Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kazi yetu kubwa sisi ni kusogeza taarifa mbalimbali kunako masikio yako uweze kusikia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri katika anga za habari mbalimbali, habari za kijamii, kiuchumi, kisiasa na kadhalika. Na leo nina furaha kubwa kabisa kukuambia kwamba kuna habari moja ambayo imekuwa ikisambaa tangu jana, ambayo ni clip fulani hivi ya audio, kwa maana ya sauti inayomhusisha mbunge wa jimbo la Ukonga, mheshimiwa huyu Mwita Waitara, na sasa hivi ni naibu waziri wa TAMISEMI. Sauti hii vyama vya upinzani, wabunge wa upinzani, nimeona sana sana John Heche wa pale Tarime Vijijini pamoja na Halima James Mdee wa jimbo la Kawe Dar es Salaam wameitweet kwenye Twitter zao na kuzungumza maneno kadhaa, na kinachoonekana kwenye sauti hii ni wazi kwamba wanasema ni kama wanaona kwamba Mwita Waitara amekosea kulingana na kauli ambayo ameitoa, ama anataja wale waliomshambulia Tundu Lissu kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna tweet kadhaa, tuanze kwanza kuzipata zile tweet ambazo ametweet, alafu moja kwa moja nitakuletea hiyo sauti ambayo inasadikika kwamba imevuja ikimhusisha naibu waziri wa TAMISEMI na mbunge wa Ukonga Mwita Waitara. Tuanze kwanza na tweet ya John Heche ya kwanza ambayo ameitweet, anasema hizi kauli za Kiitarahamwe, unaelewa vizuri, nadhani ameandika hivyo kama ninavyosoma, hizi kauli za Kitarahamwe na za kipuuzi zinazotolewa kuhusu kudhuru viongozi wa upinzani haziwezi kupunguzwa kwa yeyote anayepanga majaribio haya, ajue wanachama na Watanzania hawatakubali upumbavu huu. Upinzani upo kisheria na haiwezekani watu wanaotisha wenzao kuwaondoa duniani. Anatweet John Heche kwamba hizi kauli za Kiitarahamwe na za kipuuzi zinazotolewa kuhusu kudhuru viongozi wa upinzani haziwezi kupuuzwa kwa yeyote anayepanga majaribio haya, ajue wanachama na Watanzania hawatakubali upumbavu huu. Upinzani upo kwa sheria, haiwezekani watu wanatishia wenzao kuwaondoa duniani. Hiyo ni tweet ya John Heche, alafu chini sasa akaiweka hiyo video ya hiyo audio, hiyo sauti sasa akaweka hiyo sauti ya Mwita Waitara alivyokuwa anazungumza. Nimesema sauti tutaisikiza baadaye, acha kwanza tuone hizi tweet. Alafu mwingine anaitwa Halima James Mdee anasema damu ya mtu haijawahi kumwacha mtu salama. Naona serikali inakiri kuhusika na shambulio la kutaka kumuua Tundu Lissu na kwamba mipango ya kutaka kumuua bado inaendelea. Anasema Tanpo Kangi Lugola, ni ngumu sana kushindana na mipango ya Mungu. Damu ya mtu haijawahi kumwacha mtu salama. Naona serikali inakiri kuhusika na shambulio la kutaka kumuua Tundu Lissu na kwamba mipango ya kutaka kumuua bado inaendelea. Tanpo Kangi Lugola, kwa maana ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi, amemtagi pale, ni ngumu sana kushindana na mipango ya Mungu. Naye chini yake akaweka hiyo sauti ya Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa Ukonga. Kama inavyoonekana hapo kwamba imevuja, ushaelewa vizuri. Hivyo ni wakati mwafaka kusikiliza hiyo sauti ambayo Halima James Mdee pamoja na John Heche, wabunge hao wa Chadema, wameiweka kwenye tweet zao na kusema kwamba kama inavyoonekana wanasema kwamba imevuja, lakini ndicho ambacho kiliwapelekea kuweza kutweet hizi tweet zao. Alafu sauti yenyewe ndo hii.
Kwa utaratibu wa Magufuli akiendelea spidi ya, kwa sababu alipokuwa Wizara ya Ujenzi kila mtu alikuwa na matumaini anataka rais wa namna hii. Uongo kweli? Kwa sasa amekuja na mamlaka makubwa zaidi. Kesho tena anaweza kaamua jambo ikawa. Kipindi kile ukiwa waziri ukiamua, ukienda mpaka uende kwa waziri mkuu, kuna makamu wa rais, kuna rais mwenyewe, huenda na mtazamo tofauti. This time around anatoa maelekezo. Sasa nikamwambia rais ni John Pombe Magufuli yule yule wa ujenzi. Wenzangu, tubadilike, tubadilishe siasa. Kuna mambo lazima tukubali, tufanye kazi pamoja na serikali. Kama tunataka kupinga jambo, criticize kwa njia ya kistaarabu. Ndio ulisikia juzi namjibu Tundu Lissu kwenye maklipu yake. Sababu namfahamu sana tulikuwa naye. Ndio maana akasema kwa maana ya uzalendo sisi tunakuwa pata msaada kutoka nje. Huyu mtu anasema amepata shida fine. Lakini sasa Fedha za kuzunguka duniani. Nani anamlipa? Sasa maana hela matibabu. Sasa hela kuzunguka na kula na kuishi kule na ulinzi anapewa. Maana yake anapewa hela ya usafiri. Anapewa hela ya kula. Anapewa hela watoto wanasomeshwa hapa. Sio kama hata ameshawahamisha. Anapewa na ulinzi, anaendelea na vyombo vya habari, anakata mbuga nchi kwa nchi. Sasa pale kuna madhara mawili makubwa. La kwanza, hoja yake ni kwamba sisi tunategemea misaada kutoka nje kwa baadhi ya mataifa. Misaada mikubwa mikubwa. Na sisi tunakubaliana na nchi za kimataifa. Sasa ili misaada isije, ndio maana wanajeshi hao wanajua mnapoenda vitani mpo kwenye mapambano. Sasa hivi tunapambana na vita ya kiuchumi ili nchi yetu itoke hapo ilipo, tuanze kujitegemea, tupange mambo yetu wenyewe. Sasa nataka sisi turudi kule tuliko kuwa. Sasa kwenye vita, kama mnaenda kwenye mstari wa mbele, kama mwenzenu anawakwamisha, mnamwahisha yeye ili mbaki salama. Ili mbaki salama. Huo ndio utaratibu wa mapambano. Au viongozi nasema uongo? Ndio principle ya vita. Ndio principle ya vita. Kama tupo kwenye mtumbwi, wewe kumbe ulijaribu kunywa sumu ukaponea chupuchupu, bado una mawazo ya kufa kufa, sisi tuna mawazo ya kuishi, unatoboa mtumbwi tunakutumbukiza wewe. Ili tubaki, ili kizazi kiendelee. Huu ndio utaratibu.
Kawaida kabisa.
Wapo Israeli pale, mtu wao mmoja kama ni mzalendo akija akapotelea mahali popote, wanatumia kama kumtafuta, lakini hawezi kumtafuta msaliti wa nchi yao.
Alafu mbali na hiyo ishu ya John Heche, Halima Mdee na Mwita Waitara, mheshimiwa huyu mbunge wa Arusha mjini mwingine kupitia Chadema anaitwa Godbless Lema na tweet kwamba matukio ya uonevu, mauaji na mateso yamekithiri. Tunapokaa kimya, bila shaka, bila familia, ukoo utaguswa, ndipo utajua wajibu wa maisha ya haki ni kwa wananchi wote na sio vyama vya siasa. Kuna wakati tunamsubiri Mungu atende jambo, na wakati huo Mungu anashangaa matumizi ya akili zetu. Matukio ya uonevu, mauaji na mateso yamekithiri. Tunapokaa kimya, bila shaka, bila familia, kila familia, ukoo utaguswa, ndipo utajua wajibu wa maisha ya haki ni wa wananchi wote na sio vyama vya siasa. Kuna wakati tunamsubiri Mungu atende jambo, na wakati huo Mungu anashangaa matumizi ya akili zetu. Huyo ni Lema. Alafu John Heche akaongeza tweet nyingine anasema hatuwezi kuwa na nchi ambayo kila mtu mwenye matatizo tofauti na serikali anaitwa mhaini na kibaraka wa mabeberu. Baada ya dakika chache tena hao mabeberu wakiwa viongozi wa serikali wanageuka kuwa wadau wa maendeleo. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo kila mtu mwenye mtazamo tofauti na serikali anaitwa mhaini au kibaraka wa mabeberu. Baada ya dakika chache tena hao mabeberu wakiwa na viongozi wa serikali wanageuka kuwa wadau wa maendeleo. Hiyo ni ya John Heche anaitweet. Alafu mwingine anaitwa Godbless Lema na tweet tena, DC mmoja aliongea mahali siku akifanikiwa kumweka Mheshimiwa Mbowe Lupango anaweza kupanda cheo na kuwa RC. Hatari ninayoiona ndiyo sasa, sio tu kuanguka kwa utawala wa sheria na demokrasia, mbaya zaidi ni pale roho mbaya inapokuwa attitude ama character muhimu katika maisha. Hili ni jaribu kwa nchi. DC mmoja aliongea mahali siku akifanikiwa kumweka Mheshimiwa Mbowe Lupango anaweza kupanda cheo na kuwa RC. Hatari ninayoiona sasa sio tu kuanguka kwa utawala wa sheria na demokrasia, mbaya zaidi ni pale roho mbaya inapokuwa attitude au character muhimu katika maisha. Hili ni jaribio kwa nchi. DC ni maana ya District Commissioner kwa maana ya mkuu wa wilaya, alafu RC ni Regional Commissioner kwa maana ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo Lema anachokimaanisha hapa ni kwamba DC mkuu wa wilaya mmoja aliongea, alafu anaposema aliongea siku akifanikiwa kumweka Mheshimiwa Mbowe Lupango anaweza kupanda cheo na kuwa RC kwa maana Regional Commissioner, kwa maana atapanda cheo kutoka ukuu wa wilaya kwenda ukuu wa mkoa. Hizo ni tweet za Lema sasa ambazo ametweet, na kuna ya John Heche, kuna ya Halima Mdee. Unaweza ukaniambia nini maoni yako kuhusiana na tweet hizo hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, ndugu yangu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kwa utaratibu wa Magufuli akiendelea spidi ya, kwa sababu alipokuwa wizara ya ujenzi kila mtu alikuwa na matumaini anataka rais wa namna hii. Uongo kweli?
Kwa sasa amekuja na mamlaka makubwa zaidi. Kesho tena anaweza kaamua jambo ikawa. Kipindi kile ukiwa waziri ukiamua, ukienda mpaka uende kwa waziri mkuu, kuna makamu wa rais, kuna rais mwenyewe, huenda na mtazamo tofauti. This time around anatoa maelekezo. Sasa nikamwambia rais ni John Pombe Magufuli yule yule wa ujenzi. Wenzangu, tubadilike, tubadilishe siasa. Kuna mambo lazima tukubali, tufanye kazi pamoja na serikali. Kama tunataka kupinga jambo, criticize kwa njia ya kistaarabu. Ndio ulisikia juzi namjibu Tundu Lissu kwenye maklipu yake. Sababu namfahamu sana, tulikuwa naye. Ndio maana akasema kwa maana ya uzalendo sisi tunakuwa tupate msaada kutoka nje. Huyu mtu anasema amepata shida fine. Lakini sasa anachofanya hivi, nani anampa fedha za kuzunguka duniani? Nani anamlipa? Sasa hana hela matibabu. Sasa hela ya kuzunguka, anakula na kuishi kule na ulinzi anapewa. Maana yake anapewa hela ya usafiri, anapewa hela ya kula, anapewa hela watoto wanasomeshwa hapa, sio kama hata ameshawahamisha, anapewa na ulinzi, anaendelea na vyombo vya habari, anakata mbuga nchi kwa nchi. Sasa pale kuna madhara mawili makubwa. La kwanza, hoja yake ni kwamba sisi tunategemea misaada kutoka nje kwa baadhi ya mataifa. Misaada mikubwa mikubwa, na sisi tunakubaliana na nchi za kimataifa. Sasa ili misaada isije, ndio maana wanajeshi hao wanajua mnapoenda vitani mpo kwenye mapambano. Sasa hivi tunapambana na vita ya kiuchumi ili nchi yetu itoke hapo ilipo, tuanze kujitegemea, tupange mambo yetu wenyewe. Sasa nataka sisi turudi kule tuliko kuwa. Sasa kwenye vita, kama mnaenda kwenye mstari wa mbele, kama mwenzenu anawakwamisha, mnamwahisha yeye ili mbaki salama, ili mbaki salama. Huo ndio utaratibu wa mapambano. Au viongozi nasema uongo? Ndio principle ya vita, ndio principle ya vita. Kama tupo kwenye mtumbwi, wewe kumbe ulitest, ulijaribu kunywa sumu ukaponea chupuchupu, bado una mawazo ya kufa kufa, sisi tuna mawazo ya kuishi. Unatoboa mtumbwi, tunakutumbukiza wewe ili tubaki, ili kizazi kiendelee. Huu ndio utaratibu. Wapo Israeli pale, mtu wao mmoja kama ni mzalendo akija akapotelea mahali popote, wanatumia kama kumtafuta, lakini hawezi kumtafuta msaliti wa nchi yao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.